Kwa wenye wanaeneza uvumi ati kiongozi wetu Mheshimiwa Ndindi Nyoro ameshikwa. Na sijui, na mimi naona tu ni watu wa mlima mnaeneza hii uvumi ya ujinga. Sijui why would you want Mheshimiwa Ndindi ashikwe? Sijui maybe ni kutumia CDF vizuri, sijui maybe ni kufanya maendeleo vizuri ama ni nini, but I wonder so much. So kama kuna ama serikali ilikuwa imetumia hiyo uvumi ama propaganda mbovu, tunawaambia mshindwe. Na hii mambo ya kushika wanasiasa ati ndio mupate credit score ama political score, hiyo ikome. Saa hii tuko na 10 point agenda ambayo inaruhusu kila mwananchi, kila kiongozi right to assembly. So niliona mumeanza pale kuchokora Mheshimiwa Ndindi Nyoro Kiharu akitufungulia ofisi ambayo imejengwa na pesa ya umma, lakini nyinyi mkaenda mkafunga hiyo ofisi isifunguliwe. Na mimi nishukuru watu wa Kiharu, mlionyesha strength na hiyo ofisi ikafunguliwa. Na mimi I wonder, mtu akifanya kazi mnamsumbua, akishindwa na kazi hamumshiki. Where do you want to take us, serikali ya William Samoei Ruto? So I'm very ashamed as a youth of the Republic of Kenya. Ya mwisho, Mr. Speaker, saa hii tunaongea mambo ya 10 point agenda, lakini kuna point moja nataka kuinsist kama kijana. Hii point ya right to assembly, saa hii any abduction ikifanyika, we shall propagate it completely hadi ifikie ICC, kwa sababu hii 10 point agenda mmetutengenezea, lakini venye tunaona nyinyi mnatengeneza kwa mabinafsi zenu. Sasa ni wakati tunakaribia kura ndio mnataka muweke hii kitu. Sasa hii Jacaranda tulikuwa na mtu mmoja wetu alikuwa abducted.
One minute, please.
After amekuwa abducted, amekuwa released. As we speak, ako kwa hii bunge na ako na maumivu. So Mr. PS Omollo, the CS in charge of Interior, why are you doing injustice to the youth of the Republic of Kenya? So kama 10 point agenda itakuwa ya kusaidia mwananchi, let us start with it, kwa sababu hii zingine naona tu ni hot air. Hakuna venye mtatuambia mambo ya resource management ama prudent resource management, whereas the office of the ama hot air ofisi mnatuambia bibi ya Kithure Kindiki inatumia 44 million. Sasa hii tunaona State House mnatumia pesa ati mnatuambia mafuta 840 million. Haki ya Mungu, hata kama mnataka kutusaidia, hata kama mnataka kutupeleka Singapore, na wauliza kwa unyenyekevu, tafadhalini tumieni pesa ya umma vizuri. Asante sana. Aki 3 minutes mtu aweze kuwa ametoa nini, lakini